Samaki wa maji chumvi hawezi kuishi maji baridi. Wa maji baridi maji chumvi hawezi kuishi.
Unasema?
Samaki wa maji chumvi upeleke maji baridi anakufa. Na samaki wa maji baridi ukipeleka maji chumvi anakufa. Kwa hiyo wananchi ndio sawa na samaki. Watu wa Tanzania bara walikuwa mzidi Simba hakuna. Kagame hapo sasa kufa. Bingwa wa kihistoria ni Simba Sports Club.
Lakini msimu uliopita makombe yote wamechukua wao.
Wamechukua kwa mipango, watu wanapewa kadi nyekundu zinafutwa. Simba ndani ya miaka 4 kuna mtu alipewa kadi nyekundu ikafutwa. Simba akapata matokeo. Ushakuona? Mimi brother, toka nimeanza kufuatilia mpira mwaka 98. Sawa. Sijawahi kuona tukio kubwa duniani kwenye mpira. Nimeliona 2017. Sawa. Wakati wananchi wanacheza na Lipuli kabla hajashuka. Golikipa alizuia mpira kwenye mwisho. Sawa. Lakini kwa ndani akaambiwa kona. Wewe kuona duniani. Tukio lilo nimeliona Tanzania brother. Kwa hiyo hao wenzetu wanabebwa, wamelia sana kwa mama. Na sisi chozi la mama tunaliheshimu.
Unaambiaje Azam? Maana inaonekana sio Yanga tu, inaonekana Azam nao wamefanya usajili wa kutosha na wa kutisha kabisa. Wewe unaonaje, unachukuliaje Azam?
Azamu wana usajili mzuri na sio leo tu, miaka yote wanasajili vizuri. Azamu wana kosa kubwa sana ambao wanalifanya wenyewe walijui. Sawa eh? Azamu wana wachezaji wao wa zamani ambao wamepandisha daraja. Ile timu je imeanzishwa na Makuli. Pale Mzizima, mimi nilifanya kazi miaka 5 pale. Mzizima pale Banda la Ngozi. Wale wachezaji mpaka leo wapo wamepata ulemavu na wameshindwa kuwasaidia. Mpaka leo hii wananungunika. Mimi nimekutana nao nikauliza hawa vipi? Nikajua wanafuata ile hela ya sikukuu ya mwezi wa Ramadhani. Kumbe ni wachezaji ambao wamepandisha daraja, sasa hawathamini. Na kama watakumbuka Azamu kuwathamini wale wachezaji ambao wamepata ulemavu, hata ukiwa unawapa 50,000 tu kwa mwezi, Azamu nakuhakikishia hata mwakani wanaweza kuwa mabingwa. Lakini kama wale hawajathamini, kila kiongozi ataonekana mbaya, kila mchezaji ataonekana mbaya.
Kwa hiyo wewe unaambia Azam wa mwakani mabingwa kama ndaki.
Yaani Azamu kwa jinsi walivyosajili, sawa, kwa misimu hii mitatu unaiona hapo, Azamu ni bora kuliko vilabu hivi. Lakini Simba msimu ndio kaenda kujidhihirishia kwamba ni bora zaidi ya vilabu vyote, sababu usajili huu
Kitu gani labda kinachoangusha zaidi? Tuzungumze kiufundi sasa. Kitu gani kinachoangusha zaidi Azam?
kinachoangusha ni hicho. Yaani ninachokwambia mimi kwa sababu nishafanya kazi miaka 5 brother. Azamu wanapotaka mapumziko hoteli zao ziko pale. Hawaendi NMC pale Buguruni. Ofisi kubwa za Azamu ni Mzizima, ndio kiwanda cha kwanza kufunguliwa mwaka 2000. NMC juzi tu hapo. Ndio maana kwa hidi hivyo nipo watu wa wachezaji wamecheza pale, wana ulemavu wanatembelea magongo hawajasaidiwa.
Blaza, inaonekana kilio kikubwa kipo upande wa Yanga kwa GSM, inaonekana anadhamini timu nyingi sana, unaona. Hili limekuwa kama tatizo ama tunasema kama limekuwa jipu. Ni kitu gani ambacho kinaumiza zaidi kwa uwekezaji wa GSM kwenye timu nyingine tofauti na Yanga, ukiachana na Yanga?
Ndio maana nilisema mimi klipu yangu ipo mpaka leo. Ahmed Ally, semaji letu la dunia, Messi mwitu wa CAF. Alishawahi kuona klipu yangu ambayo nimezungumza muda mrefu. Nimezungumza muda mrefu. Sasa hiyo ameiona na mpaka sasa hizi natembea kwenye magrupu ya Simba. Hiyo klipu nilizungumza. Simba tupambane viongozi wetu kabla ligi haijaanza msimu ujao. Tupeleke maoni yetu pale TFF. Jamaa ajitoe kwenye hivi vilabu alivyodhamini. Alidhamini vitano msimu uliopita. Maana kabla ligi haijaanza na pointi 30, wakauka shadhamini vilabu viwili, King Gold ya Mbeya na Pamba ya Mwanza. Timu saba ukijumlisha hapo ni pointi 42. Na maana atakuwa anajazia tu kwa bingwa. Hakuna ligi hiyo duniani.
Hauoni ndio kama anapoteza ubingwa tena hapo?
Ndio maana nimesema kabla ligi haijaanza, aliulizwa Ahmed Ally leo hapa. Swali hilo akasema hapa sio mahali pake. Anajua wapi kwa kulijibia. Waandishi wa habari mkiwemo nyinyi walienda kutoa maoni pale TFF. Naamini hata leo kuna kikao kwa ajili ya msimu ujao kwenye maboresho. Hicho kitaenda kufanyiwa.